Ujambo watazamaji na pia wasikilizaji wetu wote mahali popote mnakotufata. Ninaye kukaribisha kwa matangazo yetu muda huu ni mimi Mmolelwa Msekedide, ninaye kuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Watu 12 wamejeruhiwa mkiwemo raia 11 na askari mmoja kupitia mlipuko wa roketi mjini Goma mwendo wa saa 10 za jioni Alhamisi tarehe Septemba 28. Lakini moja kati ya raia waliojeruhiwa amepoteza maisha. Askari aliyeumia ni yule yule aliyekuwa akishikilia silaha, yaani mwenyeji roketi. Kwa mujibu wa habari tulizonazo kupitia kitangazo kilichosainiwa na Luteni Kanali Njike Kahiko Guillaume, msemaji wa kaimu gavana askari wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini, huyo amesema roketi ya silaha aina ya RPG-7 iliponyoka toka askari mmoja miongoni mwa askari waliokuwa ndani ya gari aina ya Jeep ya kijeshi, ndipo wakati gari lilipodunda eneo la njia panda ya Yestigo, roketi ikaponyoka pasipo mwenyeji kutarajia. Roketi hiyo ilikwenda kuanguka ndani ya upango wa stadi au uwanja wa mpira wa miguu unaojulikana kama vile Stade de l'Unité mjini Goma, yaani stadi ya Umoja. Wakati ndani ya uwanja huo watu walikuwa wakifanya mazoezi. Papo hapo watu 12 waliweza kujeruhiwa, yaani 11 ndani ya stadi na yule mwenyeji silaha au mwenyeji roketi ambaye ni askari naye akaweza kupata majeraha.
Soir.
Usiprésente ku ba téléspectateurs na auditeurs.
Mimi niko naitwa jina ya Papa Joseph, nakwaka chaque fois mu stade parce que nafanya prise en charge infirmière ya baathlète.
Voilà. Bombe ilianguka tout à l'heure au stade. Ilikuwa
Ilikuwa subitement tu hivi match ya championnat local ilikuwa ishaisha entre Afya et National. Bo baadaye goli ilikuwa pour wafanye entraînement. Subitement tunaona tu bomu inaanguka mu stade, bana inaanguka pembeni ya nani ya surface de réparation mwanzo ya ile ya pelouse pale mbele bordure ya kukamata pelouse inaanguka pale. Donc ba joueurs wenyewe walikuwa ba mengi walikuwa à côté, mais wale walikuwa pembeni pale ya surface de réparation ndio balipata maéclats kaba jeruhi.
Wewe mlikuwa sur place bila iko ai.
Bila iko 4 blessés, notamment il y avait 3 joueurs ya vol na un spectateur alikuwa ndani.
Bablessés bashinda kwa hopitali.
Ba mobiliser batu wabeba kwa hospitali provincial ndio kwa wanapata matibabu.
Utatuambia état ya blessure ya ni ma blessé grave ou bien ma blessure?
Bo iko ma blessé yenyewe haiko grave sana parce que ilikuwa kwa ma muscle tu, haikugusa kuma nani kuma niveau maos.
Alors pour un athlète, est-ce que selon biko na espoir tena ya kucheza?
Effectivement viko na espoir ya kucheza parce que il n'a pas touché les os et ba iligusa tu ma muscle pale, kama sasa watapata tu batasoigner ma blessure, watapata wataendelesha mechi yao.
Hao walikimbizwa kwenye hospitali kuu ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini kwa ajili ya huduma. Kwa bahati mbaya, kama nilivyotangulia kusema, miongoni mwa majeruhi mmoja wao kafariki dunia. Kufuatana na hali hiyo, kaimu gavana askari wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini Meja Jenerali Peter Kuba Chirimwami anatoa pole kwa waathirika wote, pia wakaaji wote wa jiji la Goma, akiwaomba kuwa watulivu kwa sababu mkasa uliotokea ni ajali wala siyo makusudi.
Il est porté à la connaissance de la population de la ville de Goma que ce jeudi 28 septembre 2023, aux environs de 16 heures, une roquette de l'arme RPG-7 que détenait un élément des forces armées de la République démocratique du Congo à bord d'une jeep militaire au niveau du rond-point communément appelé Instigo a lâché par inadvertance après que le véhicule ait bondi sur la chaussée. La roquette tombée au stade de l'Unité a causé 12 blessés, dont 11 civils et les militaires détenteurs de l'arme. Tous ces blessés sont pris en charge à l'hôpital provincial où Malheureusement, l'un vient de succomber de ses blessures. Pour ce faire, le gouverneur militaire ad intérim de la province du Nord Kivu, le général-major Chirimwami Nkuba Peter, présente ses compassions et appelle la population au calme. Fait à Goma, le 28 septembre 2023.
Na habari tulizozipata kwa dakika za mwisho zasema kwamba waathirika wote waliopata majeraha pamoja na hilo tukio la kifo, gharama zitafanyiwa na serikali mkoani. Mtazamaji wetu, huo ndio utakuwa mwisho wa yale tuliyokuandalia kwa sasa. The JoFa Media ipo kwa ajili yako. Basi ili usipitwe na habari nyipya, bonyeza kengele, subscribe, like na kushare kwa wengine. Nafasi ya comment pia ipo, waweza kuacha neno kuhusu yale ambayo umetoka kusikia na kujionea. Mlikuwa nami Mwalelwa Msekiride ninayekuaga nikisema hadi tutakapokutana tena hewani. Kwa herini.